Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kuendelea kufuatilia shuhuda hizi. Nikusihi ushare shuhuda huu na watu wengi zaidi, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejiwekea hazina mbinguni na hakika Mungu atakubariki. Leo tutakuwa na ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa dada Naomi Amaoka wa Japan. Habari. Jina langu ni Naomi Amaoka, ninatoka jiji la Nagoya nchini Japan. Niliamua kushiriki uzoefu wangu niliokuwa nao na Bwana mnamo Aprili 2020, tarehe 19 mwezi huo. Ninajua kwamba Bwana atanihukumu ikiwa sitasema kila kitu alichonionyesha. Ninayo furaha kushiriki uzoefu huu. Bwana aliniambia kwamba kupitia ushuhuda huu wengi watakombolewa kutoka katika utumwa wa kiroho huko Japani na katika sehemu nyingi tofauti ambapo ushuhuda huu utatolewa. Mimi ni mwanadada mwenye umri wa miaka 24 na maisha yangu yote nimekuwa nikifundishwa neno tangu utotoni. Nilihudhuria kanisa la Kibaptisti pamoja na mama yangu na nilijifunza kupiga kinanda. Niliendelea kufanya kazi hii ambayo ikawa kazi yangu kuu katika kanisa langu na kwingineko. Pia nilisaidia katika huduma ya neno nikifundisha Biblia katika kikundi cha watoto. Lakini nilianza kujivunia sana kwa sababu mchungaji wangu alinisifu sana kwa kujitolea kwangu. Nilikuwa napiga kinanda katika ibada za Jumapili asubuhi, pia kwa sababu mimi huwa mmoja wa kwanza kufika kanisani na kusaidia watoto kusoma Biblia katika shule yao ya Biblia. Hili lilisababisha matatizo katika kanisa, na miaka 2 iliyopita dada wawili waliacha kanisa langu na kwenda katika kanisa lingine kwa sababu yangu. Walifikiri kulikuwa kuna aina fulani ya kupendelewa ndani ya kanisa hili. Siku zote nasifiwa na wengine kanisani. Tarehe 19 Aprili 2020 nilikuwa nimetoka kula chakula cha jioni na kama kawaida nilienda kusoma Biblia kidogo. Na hatimaye nilienda kuomba kabla ya kulala. Nilipokuwa nikiomba, nilihisi kana kwamba kuna mtu fulani alikuwa kando yangu. Nilidumu katika maombi yangu, hatimaye nilisikia sauti ikiniita, "Binti yangu." Nilisimamisha maombi na nikamuuliza kwa sauti mama yangu ambaye alikuwa chumbani akitazama TV kama alikuwa ananipigia, lakini alisema haikuwa mimi. Niliendelea kuomba na tena nikasikia sauti ikisema, "Binti, mimi ni Bwana wako. Nina kazi kubwa ya kufanya katika maisha yako. Binti yangu, nilikuchagua wewe kutoka tumboni mwa mama yako ili uwe mlinzi wangu mahali hapa." Nilipokuwa nikisikia haya niliogopa zaidi. Nikamwambia Bwana, "Chochote unachotaka kutoka kwangu, niko hapa." Naye akaniambia, "Wakati huu mtumishi, ninainua jeshi la wapiganaji wa kiroho katika nchi hii, na miongoni mwa hao kuna wamishonari wa injilisti, na kupitia wapiganaji hao wengi katika Asia watawekwa huru na kuokolewa." Bwana aliniambia, "Ninatayarisha mashujaa zaidi na walinzi kama wewe. Nitakuonyesha kwamba ulimwengu wa kiroho sio mzaa, na nitakuonyesha kwa nini sitamani hata mmoja wa watoto wangu kunitumikia na kuishi maisha mawili. Hawawezi kuishi bila utakatifu. Watoto wangu wengi wananitenda dhambi bila kujua, lakini sitaki hata mmoja apotee, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kisha nikaanza kuhisi mwili wangu na kufa ganzi, na baridi ilikuwa inazidi, japo feni ilikuwa imezimwa. Nilikuwa katika nafasi ile ile ya maombi na kupiga magoti kando ya kitanda changu na uso wangu ukiwa umeegemea juu yake. Kisha nikazimia na nikaanza kuona mwili wangu ukiwa umejiinamia kitandani, na muda huo huo nikahisi nimetoka nje ya mwili wangu. Mara nikaona mwanga mkali sana ukimulika chumba kile. Kwa haraka nilimwona mtu aliyevaa mavazi meupe na haikuwezekana kuona uso wake kwa sababu ya nuru ambayo ilikuwa kali kama jua. Kisha nikaona mwili wangu umesujudu sakafuni. Kisha baadaye Bwana alinyoosha mkono wake juu ya kichwa changu na kuniambia, "Binti yangu, nitakuonyesha ulimwengu wa roho na hatari za maisha bila ya utakatifu.
Nitakuonyesha hatima ya waasi na wale wanaodharau neno langu na kukataa neema ya Mungu. Haraka tundu jeusi likatokea kwenye sakafu ya chumba changu cha kulala. Tukashuka chini katika sehemu hii ambayo sikuwahi kuiona, hadi tukafika sehemu ambayo ilikuwa na mawe. Niliweza kuona mambo mahali hapa. Shukurani kwa nuru ya Bwana iliyonisindikiza. Niliona minyoo iliyotoka ardhini na pia centipedes na wadudu wengine wenye sumu. Tulitembea na kufika mbele ya lango kubwa la ajabu. Bwana Yesu alielekeza mkono wake wa kulia kwenye lango na likafunguka. Hapo ndipo nilianza kuona matukio mabaya zaidi kuwahi kutokea. Niliona mapepo aina mbalimbali na nikaanza kusikia mayowe mengi. Nilikuwa nahisi joto sana na nilisikia harufu mbaya isiyovumilika sawa na ile ya wanyama waliooza. Nikamuuliza Bwana, mahali hapa ni wapi? Aliniambia, hapa ni kuzimu na ninakuonyesha ili uweze kujali roho za watu. Mtahubiri Injili yangu takatifu na nitakuonyesha wale wanaojuta dhambi zao ambazo zimewaleta hapa. Kisha tukafika mahali palipokuwa na umati wa wanawake waliokuwa wakiteswa na mapepo yaliyokuwa yakiwachoma mikuki milini mwao. Niliwaona wanawake hawa wakiwaka moto hadi viunoni. Sikuweza kustahimili mayowe yao na nilimwomba Bwana anitoe mahali hapo. Akaniambia, ni lazima binti yangu waambie watumishi wangu kwamba sipendi watumie mapambo kama vile cheni, hereni na bidhaa za urembo. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 na mstari wa 3. Kujipamba kwenu kusiwe kwa kujipamba kwa nje, kama vile kusuka nywele na kujitia dhahabu na mavazi mazuri. Uzuri usiofifia wa roho ya upole na utulivu, ambayo ni ya thamani kuu mbele za Mungu. Nikasema, Bwana, ninavaa pete na vitu vya thamani daima, na viongozi hutuambia tuvae vizuri kanisani kwa ajili yako. Hata hivyo Bwana aliniambia, ninachopenda ni mtumishi mwaminifu ambaye ananiabudu katika roho na kweli, mtumishi anayeishi katika utakatifu. Tulitembea zaidi na nikaona mwanamke anateswa kwenye kiti cha pepo likimwagiwa tindikali kichwani na hakukuwa na nywele tena, hali majeraha na kuungua. Mwanamke huyo alipiga kelele kwa kukata tamaa, na kisha nikamuuliza Bwana, alifanya nini kustahili haya? Aliniambia, alifanya kazi yangu, lakini alipaka nywele zake rangi. Niliwapa wanawake nywele asili kama pazia, na ninahitaji kutoka kwa kila mmoja hapa sio kukata au kurekebisha mtindo wa asili wa nywele zao. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 na mstari wa 15. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni utukufu kwake, kwa maana nywele zake amepewa ziwe kifuniko. Nilimwomba Bwana nirehemu kwa sababu ninapaka rangi nywele zangu na kukata nywele zangu. Bwana akasema, ninakufunulia binti yangu hili ili upate kunitumikia kwa roho na ujitenge na ubatili. Waambie watu wangu kwamba pasipo utakatifu hakuna mtu atakayeniona. Kisha Bwana pia akanionyesha ziwa dogo lenye harufu ya maji meusi, na nikaona mapepo wakizunguka ziwa hili wakikusanya aina ya vumbi na kuweka katika chupa ndogo kwa ajili ya mabadiliko. Bwana aliniambia, waambie watumishi wangu kwamba wamiliki wengi wa viwanda vya urembo hufanya mapatano ya kishetani ili kujitajirisha na kutoa bidhaa zao kwa mapepo. Sipendi watoto wangu kutumia vipodozi aina yoyote ya uchoraji. Nikakumbuka makeup kit yangu na lipstick yangu. Nilimwambia Bwana kwamba sitavitumia tena, na nilijuta kwa kile kitu nilichokifanya hadi siku hiyo. Niliahidi kuishi maisha ya kina ya Kikristo siku zote nikifanya mapenzi ya Bwana. Hatimaye Bwana alinitoa mahali hapo na tukarudi kwenye chumba changu. Naye Bwana alisema, waambie watu wangu kuzimu ni kweli. Waambie watoto wangu na binti zangu kwamba Roho Mtakatifu haishi pamoja na ubatili na kiburi. Bila utakatifu, bila haki na bila ukweli, hakuna roho inayoweza kuingia mbinguni. Utazungumza katika kanisa lako kila kitu ambacho umeona na kusikia. Wengi hawataipenda, lakini nitakuwa pamoja nawe na nitawaadhibu siku ya Kiyama wakizikataa shuhuda hizi. Baada ya kuniambia hivi, Bwana alitoweka pamoja na nuru. Na nilipozinduka kutokana na tukio hili, niliona kwamba nilikuwa nikipiga magoti kando ya kitanda changu, jinsi nilivyopiga magoti kuomba, huku uso wangu ukiegemea juu yake. Nilitazama kibao changu na tayari ilikuwa ni saa 12 kamili asubuhi. Hii ilikuwa ni tukio langu la kwanza niliyokuwa nalo na Bwana Yesu tarehe 19 2020. Ndugu na dada, nilijuta na kuacha ubatili. Baada ya siku hiyo nilianza kuomba kwa bidii zaidi na nikaanza kutafuta uwepo wa Roho katika nyumba yangu na maisha yangu. Nilianza kuteswa katika kanisa langu kwa sababu ya ushuhuda huu, lakini Bwana alisema, endelea kuhubiri ukweli kama mlinzi aliyechaguliwa. Baada ya uzoefu huo, nilianza kuomba mara tatu kwa siku na nilianza kuhisi uwepo wa Roho Mtakatifu zaidi katika maisha yangu, na imenisaidia kustahimili vita vya kiroho. Nilisimulia uzoefu wangu katika kanisa langu, na kutokana na hali hiyo, wengine walivua hereni na shanga zao, lakini wengine waliogopa. Kwa bahati mbaya, mchungaji hakuamini na akanionya niache kueneza uzushi kanisani. Huu ni wajibu wangu kushuhudia sasa. Dhamiri yangu ina amani. Ndugu wapendwa, muda ni mfupi. Ni lazima tuenende katika utakatifu, kweli na katika haki ili kuufikia ufalme wa mbinguni. Akina dada na kaka wapendwa, mnamo Juni 2020, kwa sababu ya janga ambalo lilisumbua ulimwengu, nilichukua fursa ya wakati wa kupumzika nyumbani kwangu kumtafuta Bwana mara tatu kwa siku katika maombi ya kawaida. Kwa bahati mbaya, kabla ya kusimamishwa kwa shughuli za kawaida katika kanisa langu kwa sababu ya janga hili, niliadhibiwa kanisani kwangu kwa sababu mchungaji Fukami, ambaye wakati fulani alinisifu, sasa alinifanya kuwa adui namba moja kwa sababu ya ujumbe niliopewa na Bwana. Aliniidhinisha kwa kueneza fundisho jipya nililopokea kupitia uzoefu niliokuwa nao Aprili 2020. Kuwa mshiriki wa kanisa la Kibaptisti, mafundisho yetu yalikuwa kinyume kabisa na ufunuo ambao Bwana amenifunulia. Ujumbe huu uliishia kusababisha migogoro mikubwa ya ndani katika kanisa langu la kimapokeo la Kibaptisti, kwa kuwa hawaamini katika mafunuo na kufundisha kwamba karama za kiroho zilizomo katika kitabu cha Matendo zilitoweka mwishoni mwa enzi za mitume. Wakati wa alasiri, baada ya kurudi kutoka duka la kuoka mikate, nilikuwa nikisoma Biblia na nilianza kuhisi kutaka kusali. Kwa hiyo nikaanza kuomba tena. Nilikuwa na mhemko na hisia kama niliokuwa nao tarehe 19 Aprili 2020. Niliogopa kupata uzoefu mwingine katika kuzimu. Lakini wakati huo nilitaka kujua niliposikia sauti ikizungumza nami. Niliuliza, ni nani? Nilisikia sauti ya malaika aliyekuja hapo awali ambaye aliniambia, nilitumwa kukufunulia zaidi kuhusu ulimwengu wa roho na mikakati ya adui dhidi ya wale waliochaguliwa. Wakati huo sikujua nini kitatokea, na ghafla macho yangu ya kiroho yalifunguliwa na nikaona malaika aliyetumwa kwangu. Naweza kusema tu kwamba alikuwa mrefu. Sikuweza kuona uso wake kwa sababu ya nuru iliyokuwa ikimtoka. Aliniambia, Bwana ameinua watumishi wake katika nchi hii ambayo atatumia ili kuharibu maslahi ya adui katika maeneo haya. Malaika alinionyesha katika maono kibao changu na daftari langu lililofunguliwa na wasifu wangu wa Facebook na kuniambia, kupitia mitandao ya kijamii mpinga Kristo atatawala ulimwengu. Atatumia data iliyokusanywa kutoka kwa wasifu wa watumiaji na itakuwa rahisi kwake kunasa watu katika nchi yoyote duniani. Wale wote watakaokataa kupokea alama ya mnyama watauawa na watafuatiliwa kupitia wasifu wa mitandao ya kijamii. Malaika wa Bwana alinionyesha pepo wa ajabu wa ukubwa wa wastani. Alikuwa na sura ya mjusi wa rangi. Malaika aliniambia, huyu ni pepo wa mtandao wa kijamii. Anatawala na kufanya kazi katika mtandao ambao ndio sehemu kuu ya kikoa chake. Anatawala mitandao ya kijamii ambayo iliwekwa wakfu kwake. Yeye ndiye anayehusika na kuvutia hisia za watu na kuwaweka watu mtandaoni kwenye mitandao ya kijamii kwa saa nyingi.
Ndugu zangu, nilishangaa maana hata nyuma ya Facebook kulikuwa na mapepo yanafanya watu kukaa mtandaoni kwa masaa mengi. Siku hiyo nilifuta wasifu wangu wa Facebook na nilielewa kuwa kwa sababu ya masaa yaliyotumiwa kwenye Facebook sikuwa na mwelekeo wa kuomba. Badala ya kuomba, mimi hubaki nimeunganishwa mtandaoni kwa muda mrefu. Ndugu, tuwe na bidii katika maisha yetu ya kiroho, maana mapepo ni ya kutisha. Mkakati wa pepo huyu wa Facebook na mtandao ya kijamii ni kuondoa umakini wetu kutoka kwa mambo ya kiroho. Wanafahamu kwamba kadiri tunavyotunza maisha yetu ya kiroho ndivyo uwezo wao unavyopungua dhidi yetu. Kisha malaika akanionyesha maono mengine na nikaona kiwanda. Tulipoingia niliona ni kiwanda cha kutengeneza viatu ambapo walikuwa wakitengeneza viatu vya mitindo mingi. Niliona wanawake wakinunua mifano tofauti na ukubwa wa viatu vya visigino vya juu. Na niliona hata wanawake walionunua viatu hivi vya visigino virefu waliandamana na pepo mwenye sura ya kike walipokuwa wakitembea barabarani. Malaika akaniambia mara moja, hii ndiyo kanuni ya uasherati. Wanawake wanaonunua viatu hivi vya visigino virefu wanatoa uhalali kwa kanuni hii ya kutongoza ili kutenda maishani mwao. Kisha malaika akanipa rejea hii ya kibibilia kutoka katika Isaya 3:16 na 17. Tena Bwana akasema, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi, wanakwenda wakiwa na shingo zilizonyooshwa na macho ya ufidhuli, wakitembea na kucheza cheza waendapo na kupiga kelele kwa miguu yao. Kwa hiyo Bwana atapiga utosi wa binti za Sayuni kwa upele, na Bwana atazifunua siri zao. Sikuwahi kufundishwa kanisani kwangu kwamba ilikuwa dhambi kuvaa viatu vya visigino virefu. Nilipokuwa na ufunuo huu, nilikuwa na jozi 6 ya visigino virefu ambapo huwa ninavaa ninapokwenda kanisani. Tulipotoka kwenye kile kiwanda cha kutengeneza viatu, nikaona duka la nguo na hapo nikaona kaptula za kiume na za kike. Niliona nguo za kuvutia na mashati yasiyo na mikono yakitengenezwa na mashetani mbalimbali, na walikuwa wakicheka kwa kejeli. Malaika aliniambia, mwili ulionao ni makao ya Roho Mtakatifu na Wakristo wanapaswa kuvaa kwa heshima na kujihifadhi. Mashetani hayo katika duka hilo hufanya kazi kwa bidii kupitia mitindo ili wale waliochaguliwa waanguke kwa hila katika ulimwengu. Mapepo haya yamefanikiwa ndani ya kanisa. Malaika alinichukua katika maono na kunipeleka mahali pengine, na nikaona kanisa lililojaa. Nilimwona mchungaji wa kanisa hili kwenye mimbari akihubiri injili ya mafanikio katika kampeni. Niliona mapepo wakizunguka kanisa na mmoja amesimama karibu na mchungaji. Huyu alikuwa pepo mtenda miujiza. Malaika aliniambia, katika makanisa ambayo ukweli hauhubiriwi, mapepo hufanya maajabu, miujiza na ishara ili kuwapotosha makutano. Huduma hizi ni njia ya kweli za kuzimu kwa kutokufundisha utakatifu na kufumbia macho mbinu zote za adui za ubatili dhidi ya Wakristo. Nilimuuliza malaika, ningekabiliana vipi na hali katika kanisa langu na tukio hili jipya? Nilikuwa na wasiwasi kuhusu hali ya kanisa langu. Mchungaji alinitia adabu kwa kuwa hakuwa anaamini aina yoyote ya mafunuo, na kwa sababu hii hakutaka kunisikiliza. Malaika aliniambia, maisha yako yamekusudiwa kwa ajili ya huduma na kujitolea kwa ajili ya wokovu wa roho, na utafanya uharibifu mkubwa kwa ufalme wa giza huko Asia. Hivi karibuni utakuwa na nguvu za Mungu na kutoa pepo na mamlaka ya kuinjilisha. Unahitaji kubatizwa na Roho Mtakatifu ili kutumia mamlaka hayo. Utaolewa na mtumishi ambaye atalelewa kama mchungaji katika huduma yake na atakuwa mzima katika mafundisho. Utakuwa mishonari na msaidizi. Baki tu kuwa mtumishi mnyenyekevu na usiruhusu kiburi kikuchafue tena. Baada ya kusema haya, malaika ilitoweka kwenye nuru ya macho yangu yakafunguka tena. Hivi karibuni nilifuta wasifu wangu wa Facebook na Instagram. Kisha nikaharibu jozi zangu 6 za viatu vya visigino virefu na kuvitupa kwenye pipa la takataka siku hiyo hiyo.
Nilianza kujisikia vibaya kuvaa nguo na sketi za kubana, jambo ambalo lilinifanya nitupilie mbali baadhi ya sketi na nguo hizi. Siku mbili baada ya uzoefu huo, niliona pepo mbaya sana ambaye aliniacha na kuingia kwenye ukungu mweusi. Nilipokuwa ofisini kwangu usiku, niliogopa aliposema, "Usiongee mambo haya yote. Ukituanika tutakufuata ili usitume ujumbe huu, na kutakuwa na vita." Nalikemea pepo hilo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na hatimaye alitoweka, akitoa kicheko cha kutisha na kuacha hali ya hofu katika mazingira ya chumba changu. Niliingia chumbani kwangu kusali hadi nilipopata nguvu. Ilikuwa rahisi kwangu kuweka muhuri jumbe hizi nilizopewa na kupigana na mapepo ambayo yamefanya kazi dhidi ya maisha yangu. Kwa sababu ya mapepo haya, Asia ni uwanja wa kweli wa mashetani. Na Bwana aliniambia mapema kwamba kutoka Japani atainua jeshi la wapiganaji wa kiroho na walinzi kwa ukombozi wa bara letu na wokovu wa roho nyingi. Kuna dini nyingi za mafumbo ambazo ni vizuizi vya kuenea kwa Injili huko Asia, na hii inahitaji wapiganaji walioinuliwa na Mungu kuangusha upinzani huu. Vita vyangu vimekuwa vya kudumu, lakini ninaufahamu kwamba Bwana yupo katika amri ya maisha yangu. Muda mfupi wa mwanadamu lazima tufanye mapenzi ya Bwana wetu kila wakati. Hata hivyo, tunapoona kwamba tuko katika vita kuu, tunaendelea kutafuta ujazo wa Roho Mtakatifu maishani mwetu ili kuzipinga siku za dhiki na giza zinazoweza kutujia wakati wowote. Tunatafuta utakatifu na haki kila siku ya maisha yetu bila kuhangaikia matokeo. Nitahudumu katika kueneza ujumbe wa Bwana bila kuchoka kama mtumishi wake mwaminifu. Nilitumia mwezi wote wa Julai 2020 kumtunza dada yangu nyumbani kwake. Hivi majuzi alifanyiwa upasuaji wa tumbo na alinitegemea katika huduma hii baada ya upasuaji. Anaishi peke yake karibu na jiji la Osaka. Nilichukua muda huu kumhubiria Injili huku nikimtunza. Ana umri wa miaka 5 kuliko mimi. Ningeenda pamoja na mama yangu kanisani kwa neema ya Mungu isiyo na kikomo ili kutekeleza majukumu yangu. Dada yangu kwa bahati mbaya aliacha neema katika ujana wake kwa sababu ulimwengu ulimshawishi. Alipofikisha umri wa miaka 16, alianza kuwa na mahusiano na mvulana wa shule ya upili ambaye alimpeleka mbali zaidi na njia ya utakatifu. Sasa zingatia neno takatifu niliyopokea. Mnamo tarehe 8 Julai, dada yangu alipokuwa amelala, nilikuwa nikiomba na nikiwa nimeinama kando ya kitanda cha chumba kilichofuata. Baada ya dakika chache nililala katika maombi, wakati ghafla nilihisi mwili wangu kifaganzi na baridi. Niliishia kuwa na uzoefu mpya. Ilikuwa ni uzoefu wa ziara ya nje ya mwili, na nilijiona nimeinama pembeni ya kitanda, na muda huo huo nilikuwa nje ya mwili wangu. Hatimaye malaika alionekana chumbani kama vile nilivyokuwa katika uzoefu wangu wa mwisho. Alifunikwa na mwanga ambao ulimfanya nisiweze kumwona uso wake isipokuwa nywele zake za urefu wa wastani zilizopita mabegani mwake. Alishika upanga wa dhahabu katika mkono wake wa kulia. Aliniambia mara moja, "Umekuwa ukimpendekezea Bwana kwa juhudi ya utiifu wako. Nina furaha kufichua mafumbo zaidi ya ulimwengu wa kiroho." Aliposema hivyo, niliona shimo kubwa jeusi likifunguka kwenye sakafu ya chumba cha kulala. Niliogopa kwa sababu nilizikumbuka uzoefu wangu wa kwanza. Malaika alipomaliza kusema hivyo, nilishindwa kujizuia na tukashuka kwenye shimo hilo lenye giza. Tulipofika chini, niliona lango kubwa la ajabu. Nilikumbuka uzoefu wangu wa kwanza. Tayari nilijua kwamba Bwana alikuwa akinionyesha tena kuzimu. Ikawa lango likafunguka na tukaingia mahali hapo. Kama mara ya mwisho nilianza kuhisi joto, hisia mbaya ya kifo na harufu mbaya ya kuchukiza ikizunguka katika anga hilo. Nilisikia sauti ya mayowe mengi kutoka kwa roho zilizohukumiwa. Malaika alinipeleka sehemu ambayo niliona makumi ya wanaume wakiteswa na mapepo kwa viboko na miali ya moto iliyofunika hadi kwenye ndama zao. Nikamuuliza yule malaika, ni kina nani hao na walifanya nini walipokuwa hai ili kupata mateso kama haya mahali hapa? Malaika aliniambia, hawa ni wafu kutokana na msiba wa timu ya soka.
Nilipopata ufunuo huu nakumbuka niliona janga hili la kifo kwenye TV mnamo 2016 ambapo watu 71 walikufa. Sikufikiri mashabiki hawa wa soka wote wangeteswa namna hii hapa kuzimu. Ilikuwa safari ya kukodi iliyoendeshwa na Lamia ambayo tarehe 28 Novemba 2016 ilianguka karibu na Medellin, Colombia, na kuua watu 71 kati ya 77 waliokuwa ndani. Ndege hiyo ilikuwa ikisafirisha kikosi cha soka cha Brazil na msafara wao kutoka Santa Cruz de la Sierra, Bolivia hadi Medellin, ambapo timu hiyo ilipangwa kucheza fainali za Copa 2016. Mmoja wa wafanyakazi wanne, wachezaji watatu na abiria wengine wawili walinusurika na majeraha. Malaika aliniambia, kandanda ndiyo chanzo cha ibada ya sanamu duniani. Ulikuwa ni mchezo uliopangwa na hapa kuzimu na Lusifa. Kisha nikamwona msichana ambaye alikuwa Mkristo duniani. Aliimba katika kikundi cha vijana katika kanisa lake. Pepo mdogo alikuwa akimtesa kupitia tundu la kwenye sehemu za siri, huku akiwa amefungwa minyororo kifudifudi kwenye benchi. Nilikuwa na hamu ya kujua ni wakati huo huo niliogopa mateso kama haya. Malaika aliniambia alifanya ngono kinyume na maumbile na mbwa wake aliyofichwa kutoka kwa wazazi wake tangu umri wa miaka 8 na hakuwahi kukiri uasherati wake. Hakuacha tabia hii ambayo ilimlazimu na alizama baharini karibu na ufuo. Yupo hapa kuzimu tangu miaka 3 iliyopita. Ilikuwa ni mateso ya kutisha ya msichana huyo, lakini kwa bahati mbaya hakuna mtu angeweza kubatilisha hatima yake. Niliona wanaume wakiwaka kwa mienge iliyoning'inia hewani na miali ya moto kifuani. Walikuwa wachungaji na maaskofu waliooa wanawake wengine, huku wake zao wa kwanza wakiwa hai duniani. Walikuwa wakichafua madhabahu wakiwa katika ndoa ya pili ya uzinzi. Malaika alinipa kama kumbukumbu ya kitabu cha Luka 16:18 ambapo imeandikwa, mtu yoyote atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini. Nilikumbuka kwamba mchungaji Fukami aliruhusu ndoa ya pili hapo kanisani. Tulitembea zaidi kuzimu na nikaona mkutano wa mapepo. Mmoja wao alisema, lazima tuongeze muda ambao Wakristo hawa walitumia kwenye teknolojia mpya. Inabidi tuibe muda wao. Tumefaulu wengi wa vyombo vyetu vingi vya habari kila siku kwa Wakristo hawa makanisa. Tumefaulu mengi na vyombo vyetu vingi vya habari vipya kila siku kwa Wakristo hawa, na makanisa yanapenda ulimwengu sana. Tayari wanakubali uvumbuzi wetu bila kujisikia hatia. Mashetani hawa walitoa vicheko vya kutisha wakidhihaki Wakristo ambao wametawaliwa na vyombo vya habari. Pepo mwingine alinionyesha kitabu na kusema, kwa kuwa sasa tumetawala akili na mioyo ya wanatheolojia wakuu wa ulimwengu, tutatumia kufundisha injili ya uongo kupitia theolojia ya ustawi na saikolojia ya Kikristo. Kisha bila kuonekana tuliondoka mahali hapo. Niliona benchi kubwa la mawe lililofunikwa na vitabu vya vyumbi vya falsafa ya Biblia na theolojia ya kisasa. Malaika aliniambia, ni kupitia mafundisho haya ya uongo ambako wengi wamepoteza kutoka kwa imani na wamejitenga na kweli kwa kuamini mafundisho yanayofundishwa na wanadamu na sio na Mungu, wakijilisha ubatili wao. Wakati huo ninakumbuka kile Paulo alisema katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 na wa 4. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, bali kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, na watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Naliwaona Wakristo kuzimu kwa kuwa na mashaka sana na kunungunika dhidi ya mafunuo ambayo Mungu aliwapa watoto wake na kuwatesa watumishi wa Kristo. Walifikia hatua ya kumkufuru Roho Mtakatifu kwa kwenda kinyume na mafunuo. Wote walikuwa mahuluti yenye ulemavu, umbo la nusu binadamu na nusu mnyama. Pia niliona Wakristo wenye ubinafsi katika kuzimu. Malaika alisema, wapo kwa ajili ya kutokuwa na upendo wa kindugu na walikuwa wamekata tamaa kwa mateso ya wengine. Walipokuwa hai duniani walikana kimakusudi kutoa msaada kwa ndugu waliokuwa na uhitaji, na hii ni dhambi mbele za Mungu. Imeandikwa katika Yakobo 4:17, Yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi anatenda dhambi. Waraka wa kwanza wa Petro 4:8 inasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, maana upendo usitiri wingi ya dhambi. Wengi wao wana ulafi na hawakuweza kushiriki chakula chao na masikini. Hatimaye tuliondoka mahali hapo na tukapanda kwa kasi isiyohesabika, ambavyo giza hili la kuzimu lilianza kutoa mwanga. Tulifika kwenye lango la mbinguni, na kwa mshangao wangu mkubwa nilihisi wakati huo hisia maalumu zaidi katika uwepo wangu wote. Tayari niliamua kutokurudi tena duniani. Katika lango kulikuwa na malaika wawili ambao walilinda mlango wa mbinguni. Malaika wawili wenye kung'aa walitikisa mkono na tukaingia. Nilipelekwa kwenye paradiso ya Mungu na nikaona ndugu wengi wenye shangwe wakifurahia raha ya mahali hapo na kuhisi uhuru wa kukaa humo. Malaika alinionyesha mtu na kusema, huyu ni mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa mwaminifu hadi kufa. Alifundisha na kuishi katika utakatifu na haki. Anangojea malipo ya kazi yake mwishoni mwa siku. Mtu huyu alikuwa na vazi refu jeupe na kulikuwa na mawe mengi kwenye taji yake. Nilimuuliza yule malaika, ni nani? Malaika akaniambia, huyu ni David Miranda. Alikuwa mchungaji wa Brazili ambaye alikuwa na bidii na mwaminifu. Alikuwa mwaminifu katika kazi yake duniani, naye akazaa matunda kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika nchi nyingi kwa sababu ya kujitolea kwake alipokuwa hai. Nitakuonyesha malipo atakayopata siku kuu. Malaika alinionyesha jumba kubwa la kifahari mbinguni na kuniambia kuwa ni la mtumishi huyu. Jumba hili la kifahari lilikuwa na orofa 5 na zote zilitengenezwa kwa dhahabu ya wazi ambayo haipo duniani. Pia alinionyesha taji iliyojaa mawe ya thamani ambayo muundo wake ulikuwa ni wa almasi. Sikumjua mtu huyu na maisha yake na hata huduma yake. Ninaweza tu kusema kwamba ana furaha sana mbinguni. Malaika pia alinionyesha taji na jumba la kifahari la mishonari wa Kijapani aliyeishi Marekani. Alijitolea sehemu kubwa ya maisha yake kwa ajili ya kueneza ujumbe wa utakatifu na haki. Alikuwa na uzoefu mwingi na Mungu na akamfanyia kazi katika nchi nyingi. Kulikuwa na miale mbinguni alipokufa. Malipo yake ni makubwa katika pepo ya mbinguni. Malaika aliniambia kuwa mtoto wake bado yuko duniani akiendelea na huduma. Pia ilifunuliwa kwangu kwamba jumba la missionari huyu ni mojawapo ya jumba kubwa zaidi mbinguni. Sijawahi kusikia habari za missionari huyo hata katika nchi yetu, ingawa yeye ni Mjapani kama mimi na sikutajiwa jina lake. Niliomba kuonyeshwa nyumba yangu na taji yangu, lakini malaika aliniambia kuwa muda haujafika. Kwa aliambia ni wakati wa mimi kurudi kwenye mwili wangu na uzoefu huu uliopaswa kuandikwa kama wengine kwa ajili ya kuwajenga wengi, hivyo nilifanya. Tulirudi chumbani kwa dada yangu na niliuona mwili wangu ukiwa katika hali sawa nilipokuwa nikiomba. Malaika aliniambia kwamba ninapaswa kudumu katika maombi na dua nikijaza nguvu za Mungu. Malaika akaniambia, pepo amekuwa akipigana na ujumbe ambao umepewa tangu mwanzo. Wengi wanatilia shaka mafunuo haya, lakini lazima uendelee kuwa thabiti kama mlinzi mwaminifu, na mwishowe utapata thawabu yako siku hiyo kuu. Baada ya kusema hivyo, alipotea kwenye mwanga na hivyo nikarudi kwenye mwili wangu wa baridi. Ilikuwa tayari saa 12 asubuhi. Baada ya tukio hili la mwisho, nilikuwa mgonjwa wa siku 5 na dada yangu Asuka ndiye alianza kunihudumia kwa sababu alikuwa tayari amepata nafuu kutoka katika upasuaji. Alijisikia nguvu zaidi. Dada yangu alinitunza kama vile nilivyomtunza wakati wa upasuaji wake. Ninatumai kwamba dada yangu mpendwa atarudi katika njia takatifu za Bwana. Ndugu wapendwa, somo kubwa nililopata katika uzoefu wangu wa mwisho ilikuwa kuhusu upendo wa kindugu. Tunapaswa kupendana bila ya kujifanya na kwa moyo safi, kwa sababu haya ni mapenzi ya Muumba wetu kwamba kamwe tusiwanyimwe msaada wahitaji wanaoteseka na kamwe kupuuza mateso ya wengine. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Lakini pia nikukumbushe kwamba kuanzia tarehe 3 Disemba tutakuwa na mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya kutoka Kongo hapa kanisani Tegeta. Tafadhali usikose. Ubarikiwe.